Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba viumbe na anachagua kwamba ni nani awe mtume, au ni mtu anajichagulia mwenyewe? Hamna, ni Allah ndiye anayechagua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hivyo ndivyo alivyochagua pia maswahaba. Yaani wewe na mimi hata kama tungekuwepo zama za maswahaba, sisi tusingekuwa maswahaba. Hivi tunaelewana vizuri? Sisi kwa sababu sisi Allah ametuchagua tuwe zama hizi. Si hivi, sijui mnaelewa vizuri? Kile unachokiona kinaendelea katika ulimwengu, wewe Allah amechagua kwamba hichi kitakaa hapa na hichi kitakaa hapa na hichi kitakaa hapa. Kabla Allah hajakuumba anajua utakuwepo, sio? Kwa hiyo anajua kwamba wewe utakuwepo kabla hajakuumba. Kwa hiyo sasa anajua kwamba huyu ni mweke zama gani, huyu ni mweke aishi na nani. Allah ndo anafanya hivyo. Wewe kuwa hapa kama wewe ni muhaya, basi aliyekuchagua kuwa muhaya ni nani? Au wewe ndio umejichagua? Kama wewe ni mwanaume, aliyekuchagua kuwa mwanaume ni nani? Ni Allah. Kama wewe ni mwanamke, aliyekuchagua kuwa mwanamke ni nani? Aliyekuchagua kuishi Bukoba ni nani? Aliyekuchagua kuishi Nshamba? Wewe Allah yote anafanya yeye. Yeye ndo anayefanya. Hapa hii tuelewane kwamba hawa maswahaba hawa Allah alichagua katika sisi wote, yani wanadamu wote alichagua wale maswahaba, akasema kwamba hawa wataishi na nani? Na Mtume Muhammad. Allah akawachagua wale. Angetaka na wewe uishi uwe sahaba, Allah angeshindwa? Angeshindwa she kufanya wewe uwe sahaba? Asingeshindwa. Sasa nasema sasa mimi ningekuja sahaba alafu mimi naishi zama hizi. Allah alikuwa hajui kama wewe utakuja kuishi zama hizi? Hajua, bali yeye ndo amekufanya wewe uje uishi zama hizi. Yeye ndo amekufanya hivyo. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Kipengele cha nne kinasema wali anna Allah zakkahum, na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa masahaba, wa athna alaihim, na akawasifu, wa radhiya anhum, na akawaridhia, fi kathiri min alayat, katika aya nyingi. Wali anna Allah zakkahum, na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa hawa masahaba, wa athna alaihim, na akawasifu, wa radhiya anhum, na akawaridhia, fi kathiri min alayat, katika aya nyingi. Namba tano, walianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bittibaihim, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake ameamrisha kuwafuata masahaba, waqtidai bihim, na kuwaiga. Wazi? Narudia tena, walianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bittibaihim, ameamrisha kuwafuata, waqtidai bihim, na kuwaiga. Matano, waliannahum mabtada'u fi dinillah. Namba sita, waliannahum mabtada'u fi dinillah, na kwa sababu hao masahaba wao hawajazusha katika dini ya nani? Ya Allah. Walianna ijtima'ahum, na kwa sababu kukubaliana kwao, hujjatun qat'iyya, ni hoja ya kukata. Sisi tuko kwenye zile aina tatu za hoja ambazo tunazitumia kama hoja katika dini. Kuna kitabu na nini na sunna na nini na ijmaa, si ndivyo? Hii ijmaa ni ijmaa ya kina nani? Ijmaa ya maswahaba, sivyo? Ina maana kama maswahaba walikubaliana, sahaba walikubaliana, kama vile Uthman bin Affan alivyoweka adhana ya pili katika Ijumaa, si ndivyo? Adhana ya pili, kuna sahaba alimkhalifu? Yupo aliyekhalifu alisema kwamba haifai au bid'a? Hakuna, si ndivyo? Ina maana nini sasa kinyume chake? Wamefanyaje? Wamekubaliana, sio? Yaani wale maswahaba wamekubaliana kwamba ile ni sahihi. Hiyo ndio ijmaa ya maswahaba, na ndio maana mpaka sasa hivi inafanyika.
Au inakuwa bid'a ile? Kwa hiyo kukubaliana masahaba jambo katika dini ni hoja ya kukata, hakuna wasiwasi katika hilo. Wazi? Sababu masahaba wamekubaliana kwamba ile jambo lipo. Tayyib. Waliannahum khairul umma, na kwa sababu wao masahaba ni umma uliokuwa bora, wa afqahul umma, na ni umma ambao, na ni watu ambao wanafahamu zaidi dini kuliko watu wengine. Afqahu al umma, ni waelevu zaidi wa umma, yani wao ndio wanaifahamu zaidi dini kuliko watu wengine katika umma. Kina nani hao? Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba 8, waliannahum a'lamu an-nasi bilughati al-Qur'an, na kwa sababu hawa masahaba ndio wajuzi zaidi wa watu wote katika kuielewa lugha ya Qur'ani, wa bitafsirihi, na tafsiri yake. Kwa pamoja, walianna rasulallahi, na kwa sababu mtume wa Allah dhakara anna alfirqata an-najia, ametaja ya kwamba kundi lililookoka hum ma alayhi alyawma, ni lile ambalo lipo juu, hum ma alayhi alyawma huwa wa ashabuhu, hum ma alayhi alyawma huwa wa ashabuhu, lile kundi ambalo lipo juu ya yale ambayo yupo nayo mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo na masahaba wake, si ndivyo? Ina maana huu ni ushahidi kwamba masahaba ndio wanatakiwa wafanyeni ufuate ufahamu wao, sababu mtume alisema kundi lililookoka ni lipi? Ni lile ambalo litaishi katika sahaba kwanza, afu ndio wanakuja wengine, na wao wengine wanafuata nani? Masahaba. Wewe uweze ukaanza na wao baadaye afu ukawacha masahaba, bado hujafanya kitu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapa tumetaja sababu kwa nini tunalazimika kufuata ufahamu wa salaf saleh. Hizi sababu jamani, lazima kila mtu hata kama hujui zote, angalau uwe unajua moja. Tumeelewana? Wewe si ni salaf, lazima ujue unawafuata hao masalafi na kina nani na ni kwa nini unawafuata, yaani ni kwa nini unafuata ufahamu wao. Ina maana wewe umeshikilia kitu unachokijua, au sio jamani? Hizi sababu tulizotaja hapa ziko ngapi? 9. Sasa wewe angalau hata moja chukua hiyo, itakusaidia kusimamia msimamo wako. Lakini huna hata moja hapa, sasa unajiteteaje? Alikwambia mtu wewe bana, fuata ufahamu wa salaf saleh. Kwani sisi hatuna ufahamu? Sasa mpe ushahidi kwa nini tunalazimika kufuata ufahamu wa salaf saleh. Mtajie moja katika hizi, afu muulize kwamba hao wanaowafuata sifa hii wanayo, na kama hawana, kati ya hao na hawa nani wana haki zaidi ya kufuatwa? Muulize hilo swali. Sisi tunataka tufaulu. Sasa hii tufaulu, lazima tufanye jambo ambalo lina uhakika. Tayeb. Sasa kila mtu atatafuta mwenyewe sababu ngapi, na kadri ambavyo unavyochukua sababu nyingi ndivyo unajiwekea mazingira ya kujihami zaidi. Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kitabu chake cha Kashfu Shubuhat, sawa, alizungumzia kunako maadui wa Uislamu. Akasema maadui wa Uislamu ni wengi, ni wengi, tena wana silaha, wana silaha, na silaha ya mu'min ni elimu. Wale jamaa wale ambao ni Waislamu pia wamesoma na wamesoma kweli na wamejiandaa kuja kukutia shubha wewe, kukutoa katika njia sahihi. Sasa kama wewe hujasoma vizuri, ni rahisi sana kufanyaje? Kumfuata yule mtu na kupotea. Kwa unapokuwa unasoma kuna vitu unatajiwa kama misingi na misingi na misingi, shikilia hizo, ndio silaha zako popote unapoenda. Popote unapoenda ndio nini? Ndio silaha yako. Akija mtu hawezi kukutetelesha tena. Kwani hao maadui wa manhaj salaf tunao hatuna? Wanasoma vitabu au hawasomi? Si wanasoma?
Wanasoma wanakupa hoja. Sasa wewe hizi ni hoja za ni wewe hapa unajua unachukua silaha za kujihami ili usitolewe katika njia yako ambayo ipo sahihi. Ndio maana tunasoma kwenye vitabu, mtu anacho kitabu chake, kama kuna sehemu anakuwa haelewi anauliza, ili ukitoka hapa unatoka umekuja umetoka na ghanima, ngawira na silaha itakayokufaa na utaenda kulingania watu wengine huko. Ndio maana ya kusoma na ndio faida ya kusoma. Lakini kama unakuja hapa umehudhuria, ndio mpata thawabu nyingi tu, wala tukatai. Lakini inawezekana ukaenda huko watu wakuyumbisha yumbisha, kwa sababu atakachofundishwa huko ujikuta sasa ima uwafate au usiwafate, lakini washakuvuruga. Yaani mpaka unajiona kama vile kama vile imani maana salafi kama ndio imeshazushwa hivi ashakuvuruga. Sio maana yake. Leo umetoka kusoma, lakini kwa sababu kuna vitu wewe hukuzingatia vizuri zile silaha ambazo ulizopewa. Kwa sababu hili ni swali kama vile mtu anakuuliza limadha fahamu salaf, kwa nini tunalazimisha kufuata ufahamu wa salaf? Nimetaja sababu hapa 9. Kwa hiyo wewe unachukua zile ambazo unaona zina nguvu zaidi, zinakusaidia. Na ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe. Hata kwenye maovu, mtu anasalimika kwenye maovu kwa sababu ana hoja. Nabiullah Yusuf alisalimika kwenye maovu ya zinaa kwa sababu alikuwa na nini? Hoja. Angekuwa hana, angezini au asingezini? Yeye angezini, si ndio jibu lake? Lakini alisemaje? Qala ma'adha Allah, si ndio? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Si ndio hivyo? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kwenye kusifu namna ambavyo amejikinga na ile shari? Na ilikuwa sio shari ndogo, Ni shari kubwa sana. Sisi tunaomba Allah atuepushe nayo. Na usitamani kabisa. Ule mtihani ulikuwa ni mzito mzito kweli kweli. Kila mtu anapewa mtihani kulingana na imani yake. Na kadri unapozidi kuongeza ilmu, maana yake unaongeza imani. Hapo Allah atakuletea mtihani, atakuongezea mtihani. Allah si ni Rabbul Alamin, anawalea walimwengu katika kuwa zile imani zao. Kadri unapokuwa imani, anakuletea kitu kinachoendana na imani yako. Hivyo hivyo. Ndio maana wewe jiangalie hata kwenye maisha yako, kadri unapozidi panda kipato, basi na changamoto zitakuwa zinakuijia zinaendana na kipato chako. Ni Allah analea, anakulea. Sio vizuri, eh? Ndivyo inavyokuwa. Yaani hakuna mtihani Allah atakupa isipokuwa unaendana na wewe. Isipokuwa unaendana na wewe ili akupime. Sababu lengo ni kutahiniwa wewe, utahiniwe. Maana mwanafunzi wa darasa la tano unaweza kumpa mtihani wa darasa la saba. Utakuwa ni mtihani? Sio mtihani. Sasa Allah ni mwadilifu zaidi. Si ndivyo eh? Allah ni mwadilifu. Kama jina lake ni Al-Adil. Kwa hiyo anakupa ule mtihani ambao unaendana na wewe, lakini ni Al-Hakam. Tena haya majina yamefuatana. Al-Hakam Al-Adil, na yakikutana maana inakuwa pana zaidi. Yaani ukitafsiri moja moja kila moja lina maana yake. Lakini pia ukiunganisha pia inatengeneza maana nyingine mpya. Al-Hakam yani maana yake mwenye hikma, anaweka kila kitu pahala pake. Umeona? Alafu Al-Adil maana yake ni mwadilifu. Kila kitu anakipa hikma yake. Anakipa nini? Haki yake. Unakuona kwenye mirathi akasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Ukija kwenye akili za wanadamu unaona kama vile ni dhulma, eh? Lakini Allah ametumia adl. Kuna tofauti kati ya uadilifu na usawa. Dini ya Uislamu haipo kulingania usawa. Dini ya Uislamu inalingania nini? Uadilifu. Umeona? Aiyo. Ina maana mwanamke mtoto wa kiume mmoja fungu lake la mirathi ni sawa na watoto wa kike wangapi? Wawili. Kwa hiyo ikiwa hawa mirathi wako wawili peke yao, mtoto wa kiume na wa kike wawili tu, Ina maana huyu wa kike, huyu wa kiume atapewa mafungu mangapi? Mawili, si ndivyo? Mkigawa yale mafungu mtagawa mafungu mangapi? Matatu. Si watu wako wawili, lakini nyinyi mtagawa mafungu matatu. Tujalie mrithi kaacha hela, labda kaacha shilingi 9,000, sio? Tutagawa 9,000 gawia tatu inakuwa ngapi? 3,000, 3,000, 3,000, sivyo eh? Tutachukua shilingi 6,000 tutampa nani? Muhammad, si ndio? Alafu tunachukua shilingi 3,000 tunampa Fatima. Huo ni uadilifu. Ni nini? Ni uadilifu. Ni usawa huo? Ni uadilifu. Ina maana kila mtu kapewa haki yake. Mwanaume ana haki ya kupewa kingi kuliko mwanamke. Kwa nini? Huyu mwanamke kwanza akienda huko anaolewa kwenye familia nyingine, anaenda kuzalisha familia mpya huko. Yakimshinda kule anarudi kulelewa na nani? Na huyu Muhammad sinarudi kwao au ataenda kwenye ile familia kule? Kwanza hizi mali anazipeleka familia nyingine, sio familia yao. Wazi? Alafu baada ya kimshinda kule atakuja wapi? Kashamaliza ya kwake kule, anakuja kwa Muhammad hapa. Muhammad anamlea kwa mali zake, bali matatizo yakimkuta kule anampigia nani? Muhammad anahangaika. Sasa Allah akamgawa, kwa sababu Allah anajua vizuri, anatazama mbali, sheria ya dini anatazama mbali. Sio ukichukua ati mwanamke 50 50 kama wanavyosema wanawake hapo, ambao ukampa siji elfu ngapi? 4,500 na wewe 4,500 eti ndio sawa sawa. Hivyo ni kama auoni kama wewe umemdhulumu huyu Muhammad, kwa sababu huyu akienda kule akatumia hela yake yakamshinda, atarudi kwa nani? Sasa atakaye kwa amechukua kingi ni nani hapo? Si huyu mwanamke? Ewa, dhulma. Kwa ni dhulma. Tayib. Kwa hiyo tuchukue hizi silaha, tuchukue hizi hoja kama silaha ambazo zitatusaidia sisi katika kuihami manhaj salafi. Tusome aya hizi ambazo zinaelezea ubora wa sahaba. Na ubora, kwa nini ubora wa masahaba? Kwa nini ubora wa masahaba? Kawaida mwanadamu siku zote huwa anafuata kitu bora, si ndivyo? Nikichukua simu hii ya button hapa, ningekuwa na simu button. Je, simu za button sinazijua. Ningekuwa na simu button nikaweka hapa. Alafu nikachukua simu kama hii hapa, nikaweka hapa. Nikamwambia mtu aje achague simu hapa. Atachukua ipi? Atachukua hii, si ndivyo eh? Ukimuuliza kwa nini umechukua hii, anakwambiaje? Yaani bora zaidi kuliko hii. Akili inafanya kazi. Ndio hivyo. Mzazi ana uwezo. Kuna shule mbili. Shule moja inafaulisha sana wanafunzi, maana ina walimu wazuri. Shule nyingine ina walimu wa kawaida, wanafunzi wako huru na nini, wafuatiliwi, wanafeli. Ndio. Zote ni shule na masomo ni yale yale na mtaala ni ule ule. Huyu mzazi atatoa pesa zake nyingi wapi kati ya shule hizi mbili? Ile ambayo haina sifa au ile yenye sifa? Ndiko atakapotoa pesa zake nyingi. Kwa sababu gani? Ile shule ni bora zaidi ya, kwa hiyo kafata ubora. Kafata ubora. Kwa hiyo tuna maana gani ya kuzungumzia ubora wa masahaba? Kuonyesha kwamba kinachofuatwa ni nini? Ni kilichokuwa bora. Kama wewe unatafuta vitu vilivyokuwa bora vya dunia, basi una haki zaidi ya kutafuta vitu vilivyokuwa bora vya wapi? Vya akhera. Sasa mtu anayemfuata sahaba na anayemfuata mtu mwingine asiyekuwa sahaba, ni nani yuko bora hapa? Anayemfuata nani? Sahaba. Na ndio maana tunazungumzia ubora wa masahaba. Wazi? Tayib. Anasema minha qauluhu ta'ala, miongoni mwa aya hizo ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, lakini rasulu, lakini mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, jahadu bi amwalihim, walipigana vita na wakapambana kwa mali zao, Wa anfusihim, na kwa nafsi zao. Ulaika, hao, yani hao masahaba, kwa sababu hapa ni masahaba tu moja kwa moja. Hivi kweli alipambana vita na mtume ni nani? Kuna wengine kweli? Si ni masahaba hao? Taibu, walitoa nafsi zao na mali zao. Allah anazungumzia anasema ulaika lahumul khairat, hao ndio wanayo kheri. Kama ni kheri wanazo wao. Ulaika lahumul khairat, hao ndio wanazo kheri. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio walio faulu. Masahaba ndio waliofaulu, ndio walio faulu. Sasa wewe nani aliyekushuhudia kama umefaulu mpaka tukufate? Hayupo. Labda ujiseme mwenyewe kama nimefaulu. Lakini maswahaba wameshuhudiwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, qawluhu ta'ala, qawli yake Allah mtukufu kusema wasabiquna alawwalun, waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia wa mwanzo. Na hii sabiqun inabeba maana ya neno gani ambayo tumetaja nyuma huko kilugha? Salaf, si ndivyo eh? Sasa tulisema salaf ni wakina nani? Waliotangulia. Kwa hii ni dalili ya maana ya salaf, imetajwa kwenye Qur'an katika lafdhi nyingine, sawa? Inaonekana neno likawa lina maana ikahudumiwa na maneno na lafdhi zaidi za moja, hata kwenye lugha yetu ya Kihaya. Humo wote ni Wahaya humo. Wewe lugha gani? Wewe ni wa mkabila gani? Ambaye somo haya ni nani? Ni wapi? Morogoro. Nadhani lugha zote ziko hivi. Wapi sha? Singida. Almuhimu kwamba basi mimi nifichue tu wa haya huko. Sisi tushazoea kwamba sehemu ambayo ina mchanganyiko wa makabila ni sehemu za huko mjini mjini, wapi wapi. Ndani ndani huko ushazoea kwamba wanakuwepo watu wa, lakini wametoka sehemu mbalimbali hata hivyo. Kwa hivyo almuhimu, unaweza kukuta kwenye lugha yenu kuna neno, kuna maana fulani imebebwa na lafzi nyingi, si ndivyo eh? Hiyo hilo ndio hiyo, hiyo hiyo ndio hiyo. Sijui kwenye Kiswahili kama nini? Kwenye Kiswahili, sababu Kiswahili kinatukusanya wote. Naam. Pesa. Umeona eh? Zote ndio hiyo hiyo. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo ndio hiyo salaf, sabiq, mutaqaddim, al-awwalun, ndio hiyo hiyo salaf. Kwa hiyo usije ukashangaa tu mtu salafi, kitu kipya, kitu kipya wapi? Kwani wema utangulia ni kitu kipya? Sasa hizi wewe hii lafdhi kwako ndio mpya, lakini maana ni ile ile. Leo hii mtu akisikia pesa inaitwa maokoto, sio haina sema maokoto watu, si ndivyo? Watu wanatengeneza majina alafu mwisho wa siku wanayatumia, si ndivyo? Kuna mtu anakuja kuwazuia kama meta vitu vipya nyie hatuvifati bana, hata hamna anayotumia, kwa sababu maana ni kile kile kitu, ni kile kile na mtu anaelewa. Kwa hiyo hii ni matamshi tu, wala asitubabaishe. Na wanasema wanachuoni kwamba la mushahata fil istilah, la mushahata, hakuna ikhtilafu, yani hakuna mzozo katika istilahi za vitu. Yani hii simu inaitwa simu, wakitokea watu wakaita bati na wakaelewana kwamba maana yake ni simu, kuna shida eh? Hamna. Akaja mwingine akasema hii inaitwa jiwe, na watu wakakubaliana kwamba ni jiwe. Kuna tatizo jamani? Ama tatizo. Kwa hiyo majina haya wala tasisumbue watu vichwa. Kinachoangaliwa ni nini? Ni ile maana ya ndani, ni ile maana ya ndani ndio yenyewe, ndio yenyewe. Kama ndio yenyewe khalas, hamna ugomvi. Kama sio yenyewe, hapo sasa, hapo sasa ndio mjadala ianze hapo. Umeona vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo Allah aliposema wasabiquna alawwalun ametumia maana zenye maana moja na neno salafi, si ndivyo eh? As-sabiqun yani waliotangulia, alawwalun wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirina na nani na ansar. Ni akina nani hao?
Muhajiri na ansari na kina nani? Ni maswahaba, sio? Tayib. Walladhina tabauhum biihsan, hawa ni akina nani? Tabi'in, walikuja baada ya masahaba. Lakini Allah akasema sio tu waliowafuata masahaba, kuna kitu kakiweka hapo, akasemaje? Biihsan, ndio maana ya salih, salaf salih, walladhina tabauhum salaf wao biihsan salih. Muona hapo eh? Ufahamu wa salaf salih umetamkwa kwenye aya katika Qur'an ndio hii, wasabiquna alawwalun, waliotangulia wa mwanzo ndio salaf yao, salaf. Mpaka hapo kabla hujaendelea, anaingia kila aliyetangulia anaingia, si ndivyo eh? Ukiendelea mbele unaanza kutolewa sasa, si ndivyo eh? Akasemaje? Minal muhajirin wal ansar, ambaye sio muhajiri wala sio ansar kachomolewa. Na sasa hapo Allah kabakiza masahaba sasa, si ndivyo eh? Alafu baadaye akasema walladhina tabauhum, na waliowafuata hawa vipi? Biihsan, kwa wema. Ndio tunasema nao ni salaf salih. Kwa nini wamewafuata masahaba? Kwanza wametutangulia, maana yake ni salaf. Alafu pili ni salih kwa sababu wamewafuata masahaba. Kwa nini? Kwa wema. Hii ni dalili kweli inakusaidia wewe? Ni aya, ni hoja iko wazi kabisa. Walladhina tabauhum biihsan. Kisha akasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, Allah amewaridhia. Waradhu anhu, na wao wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri, na amewaandalia pepo inayopita tahtaha al-anhar, chini yake mito. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele peponi. Naomba Allah Subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwao. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Sasa wewe hivi, wewe ukifuata ufahamu mwingine kweli hii aya utakuwa umeipa nafasi gani? Yaani ukifuata ufahamu ambao sio masahaba, aya hii wewe umeitazamaje? Kwa hiyo mpaka hapa tunazidi kuona ulazima wa kuwafuata kina nani? Sahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale waliowafuata masahaba kwa wema kama vile aya ilivyoeleza. Na tutawajua waliowafuata masahaba kwa wema huko mbele kwenye hadithi zinazokuja, au waliowafuata masahaba kwa wema ni akina nani? Naam, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu aliposema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Allah anawaambia mtume wake wasbir nafsak, isubirishe nafsi yako, yani usiruhusu ifanye jambo fulani ambalo silo, isubirishe, izuie. Ma'a alladhina yad'una rabbahum, iwe pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, hiyo nafsi yako. Bilghadati, wanamuomba Mola wao asubuhi, wal ashi, na jioni. Yuriduna wajha, wanataka uso wa Allah, yani hao wanamuomba Allah wanataka uso wa Allah. Wala ta'du aynaka anhum, na wala usivushe macho yako kawacha wao. Wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana watu wenye pesa, wale matajiri zama hizo, wafuate dawa yake, kwa sababu alikuwa anajua mtu mkubwa kama yule, unajua watu sote, mtu akiwa na pesa anakuwa anasikilizwa sana, si ndivyo? Anasikilizwa kweli yani, kwa sababu ana pesa, ni tajiri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatamani hawa watu kama watakubali dawa yangu, itakuwa ni sababu ya watu wengi kufanya nini? Kwa sababu ndio wanaonekana kama vile wana akili. Yaani mtu wenye watu wenye pesa ndio wanaonekana kwamba wana nini? Wana akili. Alafu watu ambao ni maskini wako wanazingatiwa? Hawazingatiwi. Yaani mtu akianza kusema haya, nani bwana mzee, tupe ushauri wako bwana, tupe ushauri wako. Je, kusikia bwana. Hiyo huyo ana nafasi kidogo. Lakini wewe ambaye una chochote, wewe kazi yako kusubiri tu watu wajadiliane, wapitishe, alafu utakuwa mfuataji. Wewe kazi yako ni kufuata tu rai za watu. Wewe una rai.
Si ndio? Sasa ni akili za watu ziko hivyo. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda sana matajiri hawa wakubali dawa yake. Kwa hiyo akajikuta na pupa ya kuwalingania. Sasa alipokuwa anakuwa na wale maswahaba ambao wamekubali dawa yake masikini, Allah anamzuia, usije ukawaacha hawa masikini kuatilia umuhimu, kwanza kuwatazama kina nani wale, usifanye hivyo. Ndio hii aya hapo anazungumziwa maswahaba. Kwa hiyo Allah akamwambia wasbir nafsaka, maana yake nafsi sina shauku ya kwenda kule, izuie nafsi yako ibaki na hawa hapa hapa, hapa ndo kwenyewe, hapa ndo kwenyewe hapa. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, isubirishe nafsi yako iwe pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, hata kama ni maskini. Bilghadati wal ashi, kwa sababu maskini si ndio wana muda wa kufanya adhkari, tajiri ana muda huo. Kwanza ule muda wa jioni yuko anahesabu mali zake. Huyu maskini kujila pesa yake ndogo, biashara yake yenyewe kashauza kashamaliza. Kama anauza nyanya anatengeneza zake mbili tu, kaenda kauza kapata 3,000 4,000, khalas, anasubiri mpaka kesho. Jana kama msikitini tu anafanya adhkari, astaghfirullah, astaghfirullah, anafanya adhkari na nini, maskini. Au pengine hata kazi yenyewe haipo, anasaidiwa tu na watu. Kwa hiyo muda mwingi yupo anafanya adhkari, anaomba mtaja Allah na nini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamzuia mtume wake, akamwambia wewe lazimiana na hawa hata kama ni maskini, wanamtaja Mola wao asubuhi na jioni, wanaotaka uso wa Mola wao. Sawa? Wala ta'du ainaka anhum, wala usivushe macho yako ukawaacha hawa. Kwenda kuwatazama kina nani? Kwenda kuwatazama wale wenye mali. Usifanye hivyo. Hili lipo kimaumbile kabisa. Mashmash. Inawezekana si ikatokea wewe unaweza ukawa unazungumza na mtu hapa, sawa, unazungumza naye bana, unamueleza, mara akatokea mtu mwingine, umeona, ambaye ana uwezo, basi yule mtu naye akataka amsemeshe yule, wewe ndio unamsemesha, unamuelekeza kwa makini, bana, unajua hivi hivi. Akatokea mtu bana anataka kumsemesha na yeye, huyu jamaa anafanyaje? Anabaki kwako? Sina kuacha, anakuacha, anakuacha, anaenda kwa nani? Kwa yule. Sasa wewe utamfanya nini sasa? Yaani wewe utamfanya nini? Sawa, maskini, lakini kule anaja kule, huyu anakimbia kule, anamsikia, anaenda kule, msikiza bana, bwana unajua hivi, akishamaliza arudi kwako. Unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala analinda maslahi ya waja wake ambao wanajikurubisha kwake, hata kama ni maskini. Anawaambia mtume, hawa hapa baki nao, siwaache hao kutazama wale, maana wale wanajisikia faraja akiwa na wewe, ndio wanakuamini na wamekufuata kwa moyo mmoja. Sasa unapoacha ukawafuata, unafikiri wao wanajisikia vipi? Hawajisikii vizuri. Ndio wewe lengo lako pengine ni zuri, lakini zingatia pia hisia za watu, lazima uzingatie. Hii ni namna ambavyo sheria ya Uislamu inavyofundisha na inaangalia haki ya kila mtu. Na hili chunguza hata kwenye swala. Siku moja kuna sahaba mmoja anaitwa Muadh, alienda kuswalisha huko watu, akawarifushia kweli swala, mpaka sahaba mmoja alikuwa ni katika masahaba wanaofanya kazi mashambani huko. Kwa hiyo anakuja amechoka. Alipofika kwenye swala, swala imekuwa mrefu, bana imemshinda, ikabidi achomoke aende akaswali pembeni. Kaswali pembeni swala yake nyepesi, alafu fanyaje? Achomoke. Sahaba mwingine kamuona, akamwambia wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki wewe, nitakufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nende kakushtaki, sababu ndiko mashtaka ilikuwa inapelekwa huko. Basi huyu sahaba akaenda kushtakiwa kwa Mtume, yeye akajitetea akamwambia, ya Rasulullah, mimi nafanya kazi za kilimo za mashamba, sikuweza kuvumilia swala ndefu ilikuwa kisalishwa. Mtume akajua kwamba alikuwa anaswalisha ni nani? Ni Muadh. Akamuita Muadh. Mtume akamwambia, ya Muadh, afatanu ya Muadh, hivyo unataka kuwafitinisha Waislamu wewe Muadh?
Alimlaumu kweli kweli, unataka kuwafitinisha Waislamu? Allah, Mtume hakumpa Muadh nafasi ya kujitetea. Kwa nini? Kwa sababu huku watu washagawika, kwa sababu ya wewe unawarefushia swala, kwa hiyo unawafitinisha hawa. Aone kama mpaka mmoja kaishaitwa mnafiki hapo. Hivi tunaelewana vizuri eh? Mtume akasemaje? Ayyukum amma nnasa, yoyote katika nyie atakayeswalisha watu, falyukhaffif, na aikhafifishe swala. Afu akatoa sababu akasema, fa inna minhum adh-dha'if, hakika katika hao na waswalisha kuna watu ni madhaifu, walkabir, kuna watu ni wazee, walmaridh, kuna watu ni wagonjwa, wadhal haja, na kuna wengine wana haja zao mbalimbali. Mwingine ni msafiri kaja na haraka, labda kule kapewa dakika 10 za kuchimba dawa, sasa ameona ngoja niende nikaswali tu pale hizo dakika fasta fasta. Kwa hiyo lazima wewe unataka msikiti wako uko mazingira gani? Uko mjini, sehemu za biashara, lazima uangalie hali za maamuma wako, sio kujiangalia wewe kwa sababu ndio mashaallah umeshahifadhi umefanya mraja vizuri. Kwa sababu wanafunzi wengine bana, siku hiyo akifanya mraja vizuri, hey, atakuja ausome hapa huo mraja wake kwenye swala. Muone eh? Huyo yeye anachokizingatia ni ile raha yake anayoipata, kwa sababu vitu vinashuka tu, si ndivyo eh? Lakini huku nyuma kuna watu wanaudhika, mtu amesimama mpaka anatoka kwenye swala, sasa anza kufikiri mama harukuu harukui. Kuna hao, kuna wengine ndio alihifadhi, afika sehemu amekosea, amesahau. Sasa huku nyuma hamna kumkumbusha, sababu sura zilizosoma ni za juu, sivyo eh? Au wanaomswali nyuma yake hawajazihifadhi, au pengine wamezihifadhi lakini hamna anayekumbuka. Sasa yeye amekaa anafikiria, anairudia ile aya, anarudi juu, anasoma tu, akifika pale anasimama, anagota, anarudi tena, anarudi, anasoma, kagota, kimya, anafikiria yeye kimya, na huku nyuma kimya, hakuna anayemkumbusha. Huyu mtu anawapa raha Waislamu au anawachosha?